Mtazamaji, bado tunaendelea, bado tuko kwenye sherehe ya Gentre na CC. Tunaye mmoja kati ya vijana ambao tumeona nyuma ya Gentre na hatujui ni akina nani, walikuwa na kazi gani. Kwanza bana, unaitwa nani?
Ya, nashukuru sana kwa kuniita, kwa kuniuliza. Mimi kwa majina naitwa Feruzi Abduli, ndo majina ya kuzaliwa. Na ndo jina zenye natumikisha kwenye siasa. Lakini jina maarufu ni Fido. Ukipita Buyenzi nzima ukiuliza Fido ni nani? Yaani nao ukiwa bara 25 mimi ni wa bara 5, akwambia ni yule jamaa wa bara 5. Yaani wakina Fido tuko watatu Buyenzi nzima. Tunajulikana yani.
Mko watatu.
Tuko watatu tu.
Bana, mimi nimekuona kwenye ule msafara wa Gentre, nimekuona ukiwa nyuma pale. Sijui nyinyi ni akina nani?
Ya, sisi tulikuwa nyuma msafara wa Gentre, maanake sisi tumeingia kama wenye tunamshindikiza kaka yetu. Sisi Gentre ni braza wetu kabisa. Bila kupepesa huku na huku, familia. Yaani sio kusema eti Gentre ni mtu mwenye ambao ni mtu mwenye tumetoka mfamilia moja. Yaani tumeingia kwa kumshindikiza kaka ili kwa kumpa mayowe, kuingia kwenye shangwe la vigeregere, kwa kumpokea, wanampokea, wanatupokea na sisi pia kama wadogo zake na Gentre.
Na sherehe nataka niambie wewe kwa sababu uko ndani. Nataka unipe za ndani kuhusiana na hii sherehe. Cha kwanza nataka nijue pesa iliyokwenda kwenye sherehe ni ngapi, na kitu cha pili nataka wewe uniambie hii sare yenu nyinyi imekwenda na ngapi ndio imetembea.
Ya, kiukweli kama gisi alivyoahidi, nilikuwa najua ni uongo. Hii sherehe inabeba hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Alitangaza milioni 900. Milioni 900. Hii ya leo na imani kama imebeba hela ndogo, maana yake ni kipande cha milioni 900. Yaani kama pakwenda milioni 400, sidhani kama zinaweza zikazidi au zikabakilia hapo hapo. Mambo kwanza yenye sisi alitufanyia ni mambo makubwa sana. Kutufanyia hizi nguo, unaona kama hizi accessories zote hapa ni vitu vyenye amenunua bei kubwa sana mpaka anaogopa. Hadi namuuliza braza, vipi hizi pesa unazitumia au pesa ndo wewe? Maana kuna mtu anatumia pesa kumbe yeye ndo pesa. Mimi nikasema sa braza, mbona unatumia pesa? Anasema dogo, acha uoga wa maisha. Kula. Kula pesa mdogo wangu. Alikuwa ameleta bazee. Kaambia, mzee, wewe mwenyewe unajua nina allergy, siwezi kuvaa bazee. Siwezi kuvaa bazee. Sasa
Alikuwa anataka nyote mvae basi.
nikamwambia, acha tu tuvae hizi sare zetu hizi na zenyewe ziendike pesa ndogo. Ila akaniambia hivi, mdogo wangu nisamee. Season 3 ya kufuata uko na zawadi yako. Nikamwambia mzee, unataka kunizawadia nini? Fuga. Akaniambia ngoja, ndio utasubiri, ndio tunaona tuone hiyo miujiza.
Mimi nasubiri kwa
Inabidi tuone hiyo miujiza.
na namna ambavyo wewe ulivyoiona sherehe hii hapa. Nataka ulinilinganishe na sherehe nyingine. Hii hapa unaipa asilimia ngapi?
Pako sherehe moja niliwahi kuona mitandaoni ya jamaa mmoja hivi mnene, mtoto wa Muhindi mmoja hivi bosi. Palishuka wakina Jay-Z, palishuka wakina Rihanna, palishuka Chris Brown, baadhi ya waigizaji wa movie wakubwa wakubwa. Jina la huyo mzee nalisahau, lakini ni tajiri mkubwa duniani. Na imani pakitoka ile sherehe siwezi kukataa kama inatushinda. Pakitoka ile sherehe na imani panafata hii. Labda unaweza tofautisha na we. Mimi nikikompare ni hivyo hivyo. Ni hivyo hivyo.
Okay, sawa sawa. Na namna ambavyo watu walivyo enjoy hapo wakasherehekea, wamekula, wamenini na nini. Ni kitu ambacho mlikuwa mmepanga kiende hivi au watu walifurika bila kutarajia?
Ya, kila mtu alisikia sherehe itakuwa hapa. Kila mtu akasema acha niende nikayaone. Kwa maana jinsi walivyosikia wanasema acha tukaone ni kweli au sio kweli. Na wewe ulikuwepo hapa ndugu yangu. Umeona ni kweli sio kweli? Ni ukweli. Acha nigeuze mimi ndo niwe mtangazaji. Ni kweli sio kweli?
Hapa mimi nimeona watu ni wengi sana.
Afu hamna mwenye ya kutosheka. Mpaka sasa ukigeuza kamera yako kwenye buffet, chakula kingali kinamwagika. Manake ni kitu chenye ambacho kiko preparation. Ingekuwa kama tutaendelea mpaka kesho kutwa, nikuja na kupakua na kuendelea, kuja na pakua tunaendelea tu. Lakini hatuwezi, acha tupumzike. Jamaa yuko na mke, acha akapumzike, lakini acha tuishie hapo kwa sababu sherehe zingali nyingi. Hii ni season 2 mwamba, unaona? Season 2. Sasa season 3, my brother, mjitayarishe.
Jiandae na mambo mengi.
Wajiandae.
Okay, tumalizie neno la mwisho ambalo unalizungumza kwa wale ambao wanatazama sasa hivi. Neno la mwisho.
Wenye
Ambao wanatazama sasa hivi.
wanatazama sasa hivi, cha kwanza waangalie mifano ya sherehe. Wasi wala kurupuka kufanya sherehe. Ukiona mambo hayaendi, nenda we. Unajua ukiona kama sherehe, ukiona hauwezi kufanya kitu kikubwa. Amamba tumejenga misikiti. Tumejenga misikiti, fanya ndoa yako msikitini iende vizuri. Hapa vamii mtu kila kitu. Mambo yangine yaachie wenye nayo. Ndo kama hii bwana Gendre Gentrino kajitahidi sana. Nashukuru sana na platform kwa kuja kwa kutuwakilishia sherehe yetu. Sherehe yetu inaenda vizuri na nyie mkisupport hivi. Na nyie mkitaka kulipwa na imani mkienda pale kwa Gendre bana mse tupatie.
Kisha malizana
Mshamalizana na imani hivi mko sawa. Mkiitwa kufanya nyingine kazi mtafanya kweli?
kama kawaida.
Mtafanya? Au mtasema bana tunaenda kwanza kula hizi?
Lazima tule kwanza bana.
Sawa. Haya bana.
Tuko pamoja sana.
Naamini.
Pili, walikuwa ni wawili hawa miamba ambao walionekana nyuma ya Gendre. Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi jina langu maarufu naitwa True Boy mwenyewe.
Boy mwenyewe.
Yeah.
Bana, mimi nataka nifahamu za ndani kwanza. Kitu ambacho tukijua kuhusiana na hii sherehe ni nini? Hatukijui.
Sherehe ni big party mzee. Mambo ya mjini, hayafanyi mambo ya mjini, hayafanyi sio kila mtu mwanangu, yaani mambo ya mjini.
Sio kila mtu anafanya.
Kulea watu 2000 so jambo lepesi mwanangu. Watu 2000 wamekaa hapa mwanangu. Sijui unasemaje.
Sasa kuna jambo ambalo mimi nimeona watu wengi sana. Hivi kwenye kadi walikuwa ni hao ambao mmealika au kuna wale ambao wamevamia sherehe?
Kwa sababu tuliwasi watoto wa mjini sana. Ilifika kipindi tuliwaambia watu mu mlango usiangalie kadi, angalia ujini mtu aingie. Ya, ndio maana unaona watu ni wengi hivi mwanangu. Ya.
Okay, na namna ambavyo umeona sherehe ilivyokwenda, hata kama wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuja pale, nataka umzungumze namna ambavyo watu walivyopendeza, hususan bi harusi na baba harusi walivyopendeza. Nataka nifahamu.
Wamependeza sana. Mtu hawezi kuvaa mavazi ya bei alafu usipendezi. Mavazi kwanza umeona mwenyewe. Mambo yamesoma hayajasoma.
Yamesoma.
Mambo yamesoma mwanangu. Amevaa base yule number 1. Yeah.
Sijui umetoka wapi?
Ile Ulaya hapa tapata wapi?
Tamuuliza mwenyewe.
Wenyewe na utamuuliza mwenyewe atakwambia wapi ilipotoka, ila inachokuwa usahihi haikutoka karibu
Watu wanasema mnamchosha shemeji, sherehe ni nyingi sana mnamchosha.
na bado hazijaisha. Mbona mpaka Disemba,
Mpaka Disemba.
mpaka Disemba tumeanza mwaka mpaka tufunge mwaka, sherehe tu.
Kuna kitu ambacho hatukijui na cha siri mnatufisha.
Pesa ndo kila kitu, ndo siri ya mafanikio. Ukiwa na pesa unaweza kila kitu.
Bana, niambie neno la mwisho ambalo unawaambia wasikilizaji wetu na watazamaji, unawaambia nini?
Nawaambia wameomba sana kufika kwenye hii sherehe. Wameomba kuona mavazi ya samani, chakula mpaka saizi kinamwagika, vinywaji vinamwagika, tunakosa kuvila. Waliokosa kuja wameomba mambo kama haya, sherehe show mpaka saa hizo watu wanaimba. Mambo mazuri yamemwagika, wangefika wajionee, wanaomba mambo mengi sana.
Bana, mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru pia mzee wangu.